Basi tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone kama ni kwa mara ya kwanza kutufuata kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kumbuka kujiabone, eosi kucomment na kulike kutuonesha kwamba uko nasi tano kwa tano. Sambaza habari hizi ndani ya makundi ya WhatsApp ziwafikie wengi. Taarifa kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo, ambapo tuna mengi ya kuwaambia. Moise Katumbi binamukuya nguvu anaanza kabisa kupiga hapa na pale akitafuta wa kumsaidia baada ya raporo ya ONU kuonesha ya kwamba Moise Katumbi alikuwa en contact na Corneille Nangaa, huyu ni kiongozi wa AFC M23, na kuwa naye kabisa ni miongoni mwa viongozi wa Kongo wanaosaidiana na AFC M23. Anababaika mefre, nitawaambia kuhusu Moise Katumbi. Tutaelekea pia ndani ya Sud Kivu ambapo wazalendo wanatangaza ya kwamba hawana wakati ya kupoteza, hawana muda wa kungojea maongezi wakati wavamizi wa AFC M23 wanamiliki maeneo ya Kongo. Mambo yanaendelea kukamata hatua nyingine kwenye uwanja wa vita. Tutaelekea Ituri ambapo kundi la CRP, ili ni kundi lenye silaha la Thomas Lubanga, lilipigwa vikali, wanajeshi wengi wakaja kujitoa ndani ya arme ya Kongo na silaha mingi wakati wa operation za FARDC ndani ya maeneo ya Ituri. Ninawaomba basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata taarifa zetu tano kwa tano. Mupartage habari hizi ziwafikie wengi, kumbuka kucomment na kulike pia. EOC jiunge nasi ndani ya shene yetu ya WhatsApp ambapo utakuwa unafuata taarifa zetu tano kwa tano. Kujiunga nasi ndani ya shene yetu ya WhatsApp ni kugusa kwenye titre. Hapo chini ya titre utapata linki ya shene yetu ya WhatsApp, uguse hapo ukijiunga au tuandikie kwenye namba hiyo ili kuunga nasi ndani ya shene yetu ya WhatsApp. Taarifa zetu za asubuhi ya leo, tuelekee ndani ya Sud Kivu. Sud Kivu kwenye uwanja wa vita Axe Luvungi Kamanyola. Wazalendo hapo wanasema ya kwamba hawana tena muda ya kupoteza, hawana muda ya kuchunga maongezi ya Doha. Nataka ni wakumbushe kwamba siku ya jana ndipo maongezi kati ya AFC M23 na gouvernement ya Congo yalianzishwa huko mjini Doha ndani ya nchi ya Qatar. Siku ya leo wazalendo wanasema kwamba hawana muda ya kuchunga maongezi ya Doha wakati maadui wetu wanaendelea kumiliki maeneo ya Kongo na kuendelea kupigana ili wasonge mbele. Maongezi na makubaliano yote kati ya gouvernement ya Kongo na AFC M23 ambayo hayatakuja kutosha AFC M23 ndani ya maeneo ya Kongo, hakuna ushindi wowote upande wa Kongo na wazalendo kwa ujumla. Kwa hivyo kungoja maongezi na kuendelea kukaa wakingoja makubaliano ambayo yatakuwa saini, wakati wanaona ya kwamba hayo yote ambayo wako na yaongelea hayafikii kabisa solution ya kuwa wavamizi wa AFC M23 hawatoki ndani ya maeneo ya Kongo, wataendelea na vita vyao dhidi ya AFC M23 ndani ya maeneo ambayo inamiliki kwa ajili ya kugomboa maeneo tofauti yanayomilikiwa na hao wavamizi wa AFC M23. Mambo yanaendelea kuharibika mefre kwenye uwanja wa vita ndani ya maeneo ya Sud Kivu ambapo wazalendo wanaendelea kuonesha ya kwamba hawawezi wakakaa na kuchunga maongezi, hawawezi wakakaa na kuchunga makubaliano wakati maadui wa Kongo wanaendelea kumiliki maeneo ya Kongo. Wataendelea kupigana vita mpaka kugomboa maeneo yanayomilikiwa na wavamizi wa AFC M23. Wakati upande wa AFC M23 nao vile vile ni vita, hata kama maongezi yanaendelea, yale ambayo wazalendo natangaza kabisa ni ukweli. Maongezi yakiwa yanaendelea, AFC M23 ina renforcer, AFC M23 inawatake ndani ya maeneo ya Walikale, maeneo ya Sud Kivu kote, za Walungu kokote wako napenda wasonge mbele. Ndiyo maana wazalendo wanaona ya kwamba Makubaliano ambayo wako na ya sign na hayo maongezi ambayo yako nafanyika wakati wowote kabisa hayataleta solution ya kuwa AFC M23 itatoka ndani ya maeneo ya Kongo. Hawataacha vita, hawana muda kabisa ya kuacha vita, wana wakati ya kupoteza ndani ya vita ambavyo wanavipigana kwa ajili ya kugomboa maeneo ya Kongo. Tuendelee na taarifa zetu mefre. Hapo wazalendo wanaendelea kusimama imara kwenye uwanja wa vita ambapo wanapigana na maadui wa Kongo, wavamizi wa AFC M23. Tuingie kuhusu Moise Katumbi. Moise Katumbi mefre, mambo yanamkuia hatari, mambo yanamkuia nguvu. Moise Katumbi hivi majuzi raporo ya ONU ilikuja kuandika ya kwamba kuna viongozi wa Kongo ambao walikuwa en contact tangu kuanzishwa kwa AFC ambayo ni parti politique ya M23. Hii AFC inaongozwa na Corneille Nangaa, mkiwemo Moise Katumbi na Joseph Kabila ambao walitajwa ndani ya ile raporo ya ONU. Moise Katumbi kwa sasa alikuja kuandika lettre, aliandika lettre kwa president wa comité des sanctions wa Conseil de sécurité des Nations Unies akimwomba kukosoa raporo hiyo, kuchanger raporo hiyo pale ambapo anatuhumiwa kuwa contact na Corneille Nangaa. Huyu ni mojawapo wa viongozi wakuu wa AFC M23, wakuje kutosha hizo shutuma ndani ya raporo hii. Si hapo tu bali aliandikia wakongomani kwa ujumla akiwaomba kuwa watetezi wake wakati kesi kabisa kama na hii inakuja, akionyesha kwamba yeye ni mkongomani na alikuwa napigania wakongomani kwa ujumla. Kwa hivyo mambo yanakuwa magumu kwake. Nataka niwakumbushe kwamba viongozi wa AFC M23 wengi wao walikamatiwa kwa vikwazo. Kwa hivyo Moise Katumbi naye anababaika kutokana na jinsi vikwazo vyaweza kumfrape kutokana na raporo ambazo zinaonyesha ya kwamba naye ni miongoni mwa viongozi wa Kongo wanao saidia kundi la wavamizi wa AFC M23. Mambo yanakuwa hatari, anababaika akitaka msaada Wakongomani kabisa ambao anaita kwao msaada, sijui ya kwamba wanaweza kusaidia kuhusu kesi hii. Mtu ambaye kabisa anaungana na maadui wa Kongo, sijui ya kwamba anaweza akasaidiwa. Mefre, mambo yanakuwa hatari kwake huyu Monsieur Katumbi, Moise Katumbi. Taarifa zetu zinaendelea, tuelekee Ituri ambapo baada ya frappe ya FARDC contre CRP kundi la Thomas Lubanga, wanajeshi wengi kabisa walikuja kujitoa ndani ya gouvernement ya Kongo wakiwa wameleta silaha zao baada ya mapigano makali ambapo FARDC ilikuwa na frappe groupe rebelle ya CRP Zaire ambayo inaongozwa na Thomas Lubanga. Wanajeshi 70 walikuja kujitoa ndani ya FARDC ambapo walikuwa na leta silaha zao. Walijitoa baada ya kuona ya kwamba resistance kabisa haiko, FARDC iko na wafrape ndani ya zone tofauti za maeneo ya Ituri. Pandi njo kwenye Panduro kabisa njo kwenye hawa wanajeshi wote walikuja kujileta na kupana silaha zao mbele ya FARDC na kusema ya kwamba wanaacha vita. Wakati wa operation hiyo, hao wanajeshi wote walileta silaha zao kabisa zilipatikana, ila kuna tangazo yake General Boni Matiti, huyu ni komanda secteur adjoint en charge des opérations, alikuja kusema ya kwamba Ilfo anapata silaha zote na hawa wanajeshi wote wote wa Thomas Lubanga walisema kwamba ni wanajeshi 4000, kwa hivyo wanataka apate silaha 4000 na wanajeshi 4000 mbele yake wakiwa wametia silaha chini. Alisema kwamba hata hao ambao walikuja kujitoa walileta silaha kidogo, silaha zipate na jinsi wao kabisa wanapata, na anataka wote kwa ujumla wakuwe naleta silaha zao. Na pia alikuja kuwaita wale ambao wangali ndani ya misitu, wale ambao wananangania kabisa kupigana huko wakiwa upande wa Thomas Lubanga, anawaita kujileta na kuingia ndani ya njia ya amani, waache vita, ambapo anawataka wote watoke ndani ya maeneo ya Mabanga, Lopa, Iga, Barriere, Nizi na Solonyama, maeneo ya Katoto na Largo kwenye wanapatikana, ili amani ikuwe bila vita. Hapo itakuwa vizuri wakati wote watakuja kujileta mu mikono ya FARDC bila kufanya vita na kuendelea kuacha hali ya usalama inazorota. FARDC na wanajeshi wa UPDF wanasonga mbele huko wakipigana na makundi hayo yenye silaha. Merci, asante kwa kuwa nasi ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone. Asante sana.